Asante na Mungu akubariki kutoka kwenye TV yako toka pale asubuhi saa 12. Basi ni kushukuru. Chukua peni na karatasi. Dadangu Gladness, chukua peni sasa na karatasi, alafu uweze kuandika notes ya hiki ambacho anafundisha Dr. Elie. Lakini pia kama unatutazama kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania, chukua peni, anza na 255, alafu 744 744, 255 744 744. Niandikie ujumbe wako mfupi kupitia namba hiyo ya WhatsApp ambayo nimeitaja hapa, alafu huo ujumbe nitausoma baadaye. Karibu sana Dr. Elie.
Asante sana Brother Jimmy.
Leo kidogo nimependa look good casual.
Thank you. Thank you. Thank you. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mwanangu, sijakusalimia mzima kabisa. Kwenye TV tuko live. Tuwasalimu yote kwa upendo wa dhati ndugu mtazamaji. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho na hadi sasa hivi tunaongelea mawazo na tuko katika nguzo namba 3 ya mawazo ambao ni control thabiti ya dynamic, kwani mawazo sio static. Yakiwa static ni very dangerous. Magonjwa mengi tunaokumbana nayo ambao ni psychosomatic, kwa maana ya magonjwa ya kifikra kuathiri mwili, tulishaongelea mara kadhaa. Matatizo hayo ni wakati mawazo yanakuwa stagnant, hayatembei. Na ulimwengu wa sasa mawazo ni vurugu mno. Niliguswa sana, nilikuwa naangalia interview ya Mike Tyson, a very famous guy, alikuwa boxer na watu wengi unakumbuka, kama unaweza ukakumbuka, unaweza ukamkumbuka Mike Tyson. Alikuwa the youngest champion kule Marekani na duniani. Wakamuuliza, wewe mobile phone vipi utoaji? Anasema sina mobile phone. Mike Tyson ana mobile phone, simu ya kawaida kutembea nayo hana. Anatumia simu ya nyumbani pale na internet, anaweza kaingia kwenye internet, lakini bado ni famous. Leo tunaongelea Socrates, Aristotle, tunaongelea Albert Einstein, tunaongelea Isaac Newton, tunaongelea watu wengi ambao walikuwepo kabla yetu, wanasayansi mashuhuri including Charles Darwin. Mambo walioandika, mambo walioongea na watu walipass information on, hadi leo tunawaongelea wakina Petro, wakina Paulo, wakina Bwana Yesu, Mtume Muhammad, wakina Buddha and so on. Waliacha legacy ambayo mwanadamu hawezi kudelete kwa sababu walikuwa na control na sekta ya mawazo inayoitwa dynamic. Wisdom ni key katika kuweza kutame mawazo. Tumeshaongelea mengi, leo tuongelee the danger zone. The danger zone ya wisdom, ya hekima. Watu wengi hatupay attention kwa sababu tuko katika ulimwengu wa distraction kali. Kila mmoja ni mwalimu, kila mmoja ni akibuni kidogo, anaweza akaongea na watu mawili matatu, akisikia hii anakalili, anaelewa kivyake, anaongea. Kumbe sisi sote ni vyema tujifunze ipasavyo na tupate picha, kwani fikra zetu hazina lugha, fikra zetu zina picha. Lugha inabidi ujifunze thoroughly, na kwa neema yake Mwenyezi Mungu ni sifa kwake. Mimi ninayeongea mbele yako ni mtaalamu wa lugha. Kwa hiyo philosophy niliyobobea nayo ni falsafa ya lugha, na ukielewa lugha umeelewa maisha. Usipoelewa lugha utatumia vibaya falsafa, kwani falsafa ina maana ya ulaghai pia. Mwanafalsafa asipokuwa chanya atakuwa manipulator, mwenye uwezo mkubwa wa kuwalaghai watu, na ndicho kinachotokea leo. Watu wengi wanakuwa brainwashed na maandiko yanafanya kazi kabisa. Huyu anatumia Biblia, anatumia Qurani, anatumia Talmud, anatumia vitabu vya dini, kwa sababu kitabu cha dini ni so called, yani kwenye tuweke kwenye mabano, tangible. Maanake mtu akisema Mungu anasema, wewe utapinga vipi? Mungu akisema Mungu aliandika, utapinga vipi? Maanake inakuwa katika plausible deniability ya kwake, alafu wewe unayeingia, ukiingia ovyo ovyo tayari nakula kwako. Vitabu vyote vilivyoandikwa vya imani viliandikwa maandishi, lengo lake ni maandishi kugeuka picha, kwani ndo njia nyepesi. Kuchukua picha kuleta kwenye maandishi ni mziki, kwani picha, tukisema Jimmy unaweza ukamuona huyu moja kwa moja inatosha. Tukisema Evans unamuona mwanangu hapa moja kwa moja inatosha. Lakini wakiandika jina, wakiweka picha ya Jimmy, uanze kutoa detail, utaona nguo, utaona mic, utaona saa, utaona vidole, utaona kucha, utaona detail zote. Kwa hiyo kutafsiri kutoka kwenye maandishi kwenda kwa picha ni easy way. Ndio maana Biblia imeandikwa, Qur'ani imeandikwa, Talmud imeandikwa, ili watu tupate picha kutoka hapo. Ukiwa unasoma upati picha uelewi. Ndio maana ukishapata picha maanake umeelewa. Mind ya mwanadamu kisaikolojia ni picha na kwenda kwa picha. And today tunaongelea key element katika sekta hiyo hiyo ya mawazo ambao tunasema nguzo number 3. Nguzo ziko nne. Nguzo mbili za kwanza zina deal na mawazo ambayo yanaitwa ideological. Ideological thoughts, mawazo ambayo ni idea, ni mawazo yaliyokuwa yamechaguliwa, yamepata maana kutoka kwako muhusika. Mawazo hayo yanaitwa mipango, sio mawazo tena, yameshapata maana, yanaitwa mipango. Sasa nguzo mbili za kwanza, KK, kujipenda, kupenda wengine. Mambo hayo mawili yanakutengenezea uwezo wa kupata mustakabali kwa mambo katika dealings zako. Lakini nguzo mbili zinazokuja, nguzo number 3 ambayo ni wisdom, hekima, ni katika sekta ya control ya dynamic, haiondoki kwenye dynamic. Wisdom ni uwezo wa kudeal na dynamic kama ilivyo, mawazo yanayotembea kwa kasi. Hekima ni uwezo wa kwenda na kasi hiyo, kwa sababu hekima ni dynamic. Na K number 4 tutakapoifikia pia utaona kwamba nguzo mbili hizi za mwisho haziogopi speed ya mawazo. Ndio maana mwenye hekima ukimtwanga swali papo hapo jibu lipo na limenyooka kabisa, jibu ambalo liko verifiable. Ukiona deal unaongea na mtu mwenye hekima, unamuuliza swali atakujibu spontaneously, majibu yako pale pale, kama tulivyoona kwa Bwana Yesu Kristo. Alikuwa na majibu ambayo unaweza ukasikia jibu kama mpanga, kama mshali, mshale unakupiga, lakini shwari. Now, hekima kwa sababu ina deal na dynamism ya mawazo, mtiririko ule mawazo yanayokuja vurugu vurugu, hekima anachota, ana balance yote hivyo hivyo katika kutembea kwake. Manake ni speed ya si mchezo katika brain wisdom. Manake hekima kazi yake kudeal na matatizo moja kwa moja. Hekima ni uwezo wa kudeal na matatizo moja kwa moja, kwani pasipo na matatizo hekima ni dormant, haiwezi kufanya kazi. Sasa danger zone yake hekima yenyewe, wakati wowote, ndugu mtazamaji, hekima inakuwa katika self destruct mode. Hatujui tuweka vipi kwa Kiswahili, lakini tujitahidi. Hekima ipo katika hali ya yenyewe kuwa hasi. Hekima isipotumika ipasavyo, isipoelewa danger zone, usipopeleka hekima katika matumizi thabiti Ndani ya sehemu hatarishi, hekima yenyewe inakuua, hekima yako yenyewe inakugeuka, hekima yako mwenyewe, hekima hiyo inakuangusha. Tunaanza kwa mifano. Kabla tujaenda kwa mifano, tuelewe kwamba hekima ina deal na tatizo. Tatizo ni energy. Sisi sote tulioko hapa ni energy, ni nishati. Energy inakuwa na mambo matatu muhimu katika kugenerate kwake, kudumishwa kwake, mwendelezo wake na ubora wake. Matatu. Kuna positive, negative and neutral. Kila mmoja usipoelewa katika positive, negative and neutral, element hizo zisipoelewa danger zone ya kwangu ni wapi, ni shoti na cessation, ndo kuisha. Ukifuatilia vizuri sasa hivi watu tunakufa sana kuliko enzi zile. Zamani ilikuwa mtu akifa, swali la kwanza, mzee nani?
Mm.
Vijijini huko.
Mm.
Lakini leo mtu akifa, wazazi wapo wana outlive their children.
Mm.
Mzazi yupo, mtoto mdogo amekufa, mtoto amezaliwa na matatizo yasiyoeleweka. Matatizo mengine yanaweza kajitibia yenyewe, lakini sisi tunatumia upande hasi wa hekima. Hekima imeisha, hatusomi danger zone yake, maanake hekima inatupiga.
Mm.
Ndio maana utakuta iwe mahospitalini, iwe makanisani, misikitini, katika jamii, katika siasa, katika serikali zetu, hekima inatugeuka sisi wenyewe, tunajidestroy wenyewe kwa wenyewe, kama tulivyosema couple of weeks ago kwamba kumsema vibaya kiongozi mkuu ni kuharibu vizazi vijavyo.
Mm.
Haijalishi mimi sina chama hapa, hatuongelei masuala ya kuinfluence watu kisiasa, tunaongelea logical thinking. Mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Mkiwa na mfalme mpumbavu, Mungu amewapa mfalme ili mjifunze nini? Kwamba hamkunitii, hamjaenenda sawa, ili awakomoe. Ni mapenzi ya Mungu tu. Mkiwa na mfalme anayeeleweka, ni mapenzi ya Mungu tu. Tulisema unapomsema vibaya kiongozi mkuu sana, tayari umeharibu vizazi vijavyo. That's what is happening today. Hayo yote ni hekima imetugeuka. Kwa lugha nyepesi, our own intelligence is turned against us and it's working against us on a daily basis. Hatujasema usifanye critics. Critics ambazo ni accurate, ni personal. Ukishamaliza critics, come up with some work around idea kwamba nime criticize mambo hayo, nimefanya critics, lakini naona tufanye moja mbili tatu.
Mm. Mm. Lakini
Ukifuatilia hata bunge zetu utaelewa kabisa watu wana ugomvi, hawana idea. Akishika mic kuanza kuongea, mtu anayefoka hana wazo,
mm.
ana mpango.
Mm.
Bunge kazi yake nini? Kutunga sheria. Kutunga sheria ni amendment. Amendment ni pendekezo. Kwa hiyo mtu anayependekeza hatakiwi kukaripia.
Mm.
Anayependekeza kwa Jimmy wazo, si atakuongea na wewe kwa upole tu.
Mm.
Na mambo hayo sio hapa kwetu tu, hata Uingereza. Angalia ndugu zangu, dunia hii ukitegemea mwongozo wa dunia umeshapotea. Ndipo hapo viongozi wetu wa serikali muwe mnaelewa, watu wa imani wana play role kubwa sana katika dunia hii. Siongelei ulokole, siongelei udini, bali imani. Siasa na mipango ya kidunia hii, yani ukiingia kule, yani utakichaa. Ndio watu wengi sasa mwisho wa siku wavuta bangi, watu kichwa kitulii. Hekima ina turn against us. Leo tujifunze mambo tunaoongelea hapa kwa msaada wake Mwenyezi Mungu, kwani tunavyoongea hapa ni meditative result, ni byproduct ya meditation ambayo ni deeper.
Mm. Mm.
Tuna take time ya kumeditate, not to read, sio kusoma, na meditate, na Bwana analeta mwanga kama flickering light, kwamba nenda weka mwanga hapa, na ndicho tunachofanya, na Mwenyezi Mungu atutumie kwa neema yake.
Mhm. Mm.
Ndugu mtazamaji, tegea sikio. Positive, negative, neutral tunakutana nao kila leo, wanaoendesha gari, wanaopanda daladala. Positive, negative, neutral, PNN. Ukielewa danger zone hizo, umesha faulu. Hekima haita turn against you. Ndugu, watu wakusaliti, unaweza ukapona, lakini akili yako mwenyewe ikikugeuka, bora kichaa, nafuu kichaa. Watu unaona wanakuwa na self destruct behavior, suicidal idea, wazo la kujiua, wazo la kujilipua na kadhalika, ni hekima yako imekugeuka. Ladha ya maisha hakuna, ladha ya kuishi hakuna, hekima yako imekugeuka. Usisakizie mtu yeyote yule. Na sisi tunaoleta maandishi ili watu wapate picha, tufungue macho, tuwe macho. Tunasisitiza mara kwa mara, mwanadamu ni universe. Akiweza kuinuka tu pale kwa ubinadamu, akiinuka tu kidogo, hatua moja, amefikia utu tayari, umungu wake unatukuka. Lakini we don't do that. Sasa hivi tunapambana kwanza kurudisha watu wawe binadamu, maanake tuko kiwango gani? Yaani mwenyewe utatoa majina, kwa sababu mafundisho mengi yanayofundishwa kwenye dini sasa hivi, kwenye majukwaa, lengo ni kuwafanya watu warudishe ubinadamu kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe ubinadamu ni natural, ni kitu ambacho ni kawaida kwa mtu. Tumepoteza ubinadamu. Chini ya ubinadamu kuna nini? Hatutaki kutamka tusije tukaonekana tumetusi watu, eti wametukana, ametoa matusi huyu jamaa.
Mm.
Mwenyewe una majibu moyoni. Kama mafunzo yote lengo ni kukufanya uwe binadamu, ni balaa. Sisi hapa lengo ni kukufanya uwe mtu. Binadamu jitahidi mwenyewe, kwa sababu ni level ya kawaida. Una njaa, umepewa chakula ulishwe tena? Ndugu zangu, jitahidi kula angalau. Kwa hiyo sisi hapa tunakupeleka uwe mtu. Danger zone ya wisdom kuna tatu tu, mikao mitatu, na ndizo danger zone kwa wisdom. Ni very simple, lakini naomba uelewe hiyo simple math, kupata picha yake na ujaribishe, uone maisha yatakavyotiririka tofauti. Utakufa siku yako, utakufa ghafla, utaumwa magonjwa yasiyokuwa naeleweka, magonjwa yatakuwa na kutii, kwa sababu system tawala ikiwa fit, mwili huu unaoendeshwa utakuwa sawa. Dereva anayeendesha gari akiwa sawa, tairi ikipungua pancha atakuwa makini kuongeza upepo. Akisikia mlio fulani, yeye ndio atashughulika ipasavyo kabla hajapeleka kwa fundi kupiga kelele. Ndio maana magari mengine utakuta Wajerumani wanatengeneza gari, wanasema mpya huu miaka 10, huwa unafanya service tu. Bahati mbaya sisi hapa Afrika, nilikuwa na BMW zamani nakumbuka, yani imetengenezwa mwaka 1974. Nikiwasha hivi nawaka jino, nasema na gari mpya, mzungu kashaisahau. Sisi Waafrika kweli tuko watu mngangali. Mwenyezi Mungu atujalie, na viongozi wetu wa serikali muweke pia viwanja vije huku viwanda. Kununua gari mchakato balaa. Tulivyokuwa Ulaya unakuwa unanunua gari unakwenda nao nyumbani, lakini sisi hapo utanunua wapi? Used mziki.
Mm. Mm.
Lakini Bwana atatenda. Wenzetu pia si wamepata uhuru miaka mingi kabla yetu. Twende taratibu, msikimbie viongozi wa serikali, msikimbie. Wazungu walikuwa wanapigania basi pia miaka ile ya 1950s walikuwa wanapigania basi, manake walipata uhuru mwaka gani?
Mm.
Sisi tuna uhuru wa miaka 60, 62, wao wana uhuru wa miaka 200 na ndugu, tuwe taratibu.
Tutafika tu. Haraka haraka haina baraka. Danger zones. Kuna positive mwanaume, negative mwanamke, neutral mtoto. Kazi ya positive ni kutunza moto. Kazi ya negative kusafirisha moto kwa lugha nyepesi. Kazi ya negative ni kupunguza moto, kuelekeza moto kwenda wapi. Kazi ya neutral ni kurudisha kwa source. Yake neutral ni positive and negative. Mtoto yeyote ni baba na mama yake. Tuko sambamba?
Positive, negative, neutral.
Yes. Barabarani unapoendesha gari ukiona taa zinawaka green ndio baba mwanaume. Taa zikiwaka nyekundu ni mwanamke. Taa zikiwaka njano ni mtoto. Kwa dereva uliokwenda driving school umeshaanza kupata picha sasa. Now tunarudi kwa mfano wa mtu ambaye alijaliwa hekima miongoni mwa watu, alijaliwa hekima ya pekee, na wengine wanajitukuza kwa sifa zake hizo, wanajigamba, wanasema mbona yeye alikuwa hivyo. Suleiman, Mfalme Solomon alijaliwa hekima ya kipekee, na hekima hiyo hiyo ilikuwa katika self destruct, ndio iliyomdestroy Suleiman. Kwa nini? Kwa sababu alikwenda kuchukulia danger zone kama playground. Ndugu mtazamaji, sehemu hatarishi kwa mwanaume ambapo hekima yako inaweza ikakugeuka usipoelewa sehemu hiyo ni mwanamke. Na mwanamke, sehemu hatarishi kwako ambapo usipoelewa sehemu hiyo ipasavyo, namna ya kudeal nayo na hekima na kupiga vibaya mno, ni mwanaume. Na mtoto, sehemu hatarishi ambapo wewe ukikosea tu maisha yako laana itasomeka hadi ufe, ni wazazi wako. Tupo mwanangu? Are we there, brother? Now, Suleiman, ukisoma Wafalme ile wa kwanza, Wafalme wa kwanza sura ya 11 utapata historia details, lakini mwanzoni tu unapoanza pale, Suleiman alikuwa na hekima, lakini alivyokuwa na kuwa katika hekima alikuwa anachezea sehemu hatarishi, anachezea rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni sehemu pa kusimama, sio ukanyaga mafuta. Yeye kakanyaga mafuta, kapata watoto wa wafalme wanawake 700 na masuria 300. Watu wengine mtaani unapiga, Sulemani alikuwa na wangapi? Aliishia wapi nao? Aliishia wapi na hao wanawake huyo Sulemani? Ndugu mwanababa, mwanamke sio playground, ni danger zone kwako. Mwanamke sio sehemu ya kuchezea. Watu wengi wanasema ni vitu tu Mungu ametuletea.
Dhaifu.
Dhaifu kati ya mwanaume na mwanamke, mwanaume ndio mdhaifu. Taa green si ndio inaomba watu kwenda? Taa zikiharibikia kwenye kijani si ni ajali kabisa? Lakini taa zikiharibika kwenye nyekundu mtasimama hapo. Kila mmoja na mtime mwenzake.
Tahadhari.
Na mara nyingi inaharibikia kwenye njano. Ili kila mmoja achukue tahadhari. Ikiwa nyekundu mnasimama hapo nyote.
Jesus. Jesus.
Kuna watu wanasema wanaume ambao sijui wanaume wajamaa tu. Mwanaume hawezi kusema hivyo, mwanaume amekomaa. Jamaa wajamaa tunaokaa nao tu hao. Anasema mwanamke ni kitu Mungu alituwekea ili tuenjoy maisha. Endelea kucheza ndugu. Hiyo sio playground. Mwanaume unaelewa kila siku alafu unasahau kwamba hapa niko kwenye danger zone.
Ukikaa kwenye baa, wahudumu wale wanaoleta wahudumia, unawapapasapasa kwenye matako, unawagusagusa kwenye sehemu sensitive. Wewe unaye umelewa, unasahau. Wengine hata mke wako yuko pale, uoni mke wako hayupo, ndo kabisa. Ukikutana na mwanamke, namba yako ngapi? Ndugu, utapata namba za watu wangapi? Ndugu, hata anayewasha moto anatahadhari isimrudie. Sasa wewe unaweka mkono motoni, alafu unashangaa umeunguaje? Si bora kichaa kuliko wewe. Mwanaume, mwanamke ni hatari kwako, lakini ukimuelewa umepona. Mwanamama wewe unayefikiri ni mrembo, mimi kuna binti alikuwa anamwambia, alikuwa anajihesabu kama alivyokuwa anaonekana, namwambia mchumba wake, mimi siwezi kutembea hatua 20 mtu asinitongoze. Sasa wewe mwanamama ambaye unafikiri kwamba wanaume wanakutongoza, wanajisikia raha, umeolewa mara ngapi? Mwingine hujaolewa, mwingine kila ukiolewa ndoa ni chungu. Unaona hapa siwezi kukaa, nikitongozwa nadaiwa uaminifu, bora niendelee tu kukaa. Basi endelea, tuangalie utakufa kwa miaka mingapi. Umuombe Mungu ondoke mapema, kwa sababu ukidumu dunia hii utaishi kwa majanga matupu.
Jesus.
Mwanamke, mwanaume ni hatari kwako, inabidi ujifunze kuelewa naishi naye vipi, na usipomwelewa mwanaume, anguko lako. Msiseme huyu jamaa ameleta kijinsia. Ndugu, tumeumbwa hivyo. Mimi sijaumba watu. Mwanangu Evans, World Jimmy, na we mwenyewe haujaumba watu. Tusifuatane na ujinga unaoendelea kule kwa wenzetu, kwa sababu hawana njaa akili zao. Unajua ukishiba sana unakuwa mpumbavu. Inabidi uwe unatunza njaa kiasi fulani ili akili iwe intact, kwani akili inafunguka kwa njaa, lakini njaa iliyopitiliza pia ndio dhambi inaingia. Njaa inabidi iwe kiasi, kila kitu kiasi. Wenzetu kule wanachukua chakula cha mkopo, anakula anavyotaka. Sasa unaanza kuongelea jinsia ziko nyingi. Sisi kwa sababu sisi ni wafuasi, wakereketwa, wachawa, unapata hela unaanza kuabudu. Ni kweli kabisa, inawezekana. Tunapita kwenye TV tuna debate vitu ambavyo hatupaswi hata kudebate nayo, kupoteza muda for no reason. Hayo yote kwa sababu tumekaa mkao wa njaa, kuombaomba msaada, wakati tunaweza kujisaidia pia. Nilikuwa na ujumbe fulani nimekaa nao muda mrefu kwa viongozi wetu wote wa serikali. Mpokee ujumbe huu. Kama mama hajasikia, mpelekee. Tuandae vijana ambao wana akili, wanaotoka vyuo, wamesomea engineering, wamesomea vitu sayansi fulani, technology, ambao ni theoretical. Tuwapeleke China, serikali walipie ada, wapelekwe Marekani kuiba teknolojia. Hapa tunaongea Kiswahili, na wewe kama Mwafrika usitoe taarifa hizi. Na nchi zingine pia tufanye hivyo, Tanzania, Kenya, Congo, Rwanda, sijui South Africa, Libya, nchi zingine zote tupeleke watu wetu waende kusoma kule, walete teknolojia hiyo hapa, serikali wasomeshe, wazazi wakae kwanza pending, wao mali ya serikali. Wachina walifanya hivyo Marekani, angalia walivyokwenda. Hii tuondokane na zana ya kuwategemea tu. Vijana wana akili hapa, hadi vijiti vinatoka China, made in China, vijiti. Nilikuwa nataka kuongea na mainjinia kule Mwanza, nilikuwa na mainjinia wote, inaitwa ERB, bodi ya mainjinia hapa Tanzania. Nikaambia, ndugu mainjinia, mko hapa wataalamu kweli, yani kazi yenu tunafanyaje? Viberiti vinatoka China, viberiti, toothpick made in China. Ndugu viongozi wetu tunawaombea kila leo, mshike neno hili, inawezekana. Tafadhali, inawezekana. Tuteseke kwa leo tu, unajua tusikurupukie matatizo kudili nao sasa, tuangalie future itakuwaje, kama Mwalimu Nyerere alivyoona, tuendelee kuona hivyo hivyo. Matatizo yako mengi ya kudili nayo urgently kwa sasa, lakini tuangalie future itakuwaje.
Wazungu wana project future wakati wowote, kwa sababu future ni imagination, haipo. Siku ambayo haitafika ni kesho. Leo ilikuwa kesho jana, tukiwepo hakuna kesho, lakini jana yaliyopita ndo leo ndo tunaishi matokeo yake. Basi tuone njaa kidogo sasa hivi, tuwekeze. Sakeni vyuoni watoto wanaofanya vizuri haswa wachukuliwe, wapeleke kwa lengo, yani wawe trained kama usalama wa taifa, kama maspai, wapelelezi, waende kule wasome technology ipasavyo, warudishe mali hapa kwetu Tanzania, warudishe mali Kenya, warudishe mali nchi zetu zote za Afrika, Kongo huko, Rwanda, sijui Zambia, warudishe mali. Na inawezekana kwa sababu Waafrika wanapenda bara lao. Bahati mbaya sisi, yani kila mtu wazazi wake wanamtesekea tangia elimu ya msingi hadi chuo, mwingine na mikopo hawezi hata atalipaje, akili anayo kabisa. Alafu asilimia kubwa ya wanafunzi wenye akili ndio wazazi hawana kipato. Pendekezo tu naofanya strategy kwamba unamuita mikopo yako yote imesamehiwa na serikali.
Yeah.
Wewe ni mali Mwenyezi Mungu amekuleta Tanzania, amekuleta Kenya ili uweze kuendeleza taifa hili. Nenda Ulaya, develop uwezo wako huo, uwe na uwezo wa kutengeneza simu made in Tanzania. Wanakwenda kama spy. Inawezekana ndugu zangu. Sisi hapa Afrika ni wabobevu, tumebobea kwenye dini tu. Vitu ambavyo sio tangible, tunabobea kwenye dini tu. Unaona mistari imesema hivi, unasema hivi, huyu alikuwa nabii, huyu alikuwa sijui nini. Unapoteza muda ndugu zangu, mambo ambayo wewe mwenyewe hujawahi kufa ili ujue after life. It's not to discourage, lakini tuwe pia practical a bit. Kwani watu wengi wanakimbilia dini kwa sababu wana njaa. Akiondokana na njaa anakimbia. Manake tuna waumini wengi wanafiki, ni feki. Ndio maana majukwaa yetu yamejaa matatizo. Daudi wakati alianza kuwa maarufu, Daudi alivyokuwa anamkimbia Sauli, alifuatwa na watu wengi mno. Lakini Daudi alivyokaa akatafakari watu waliomfuata, asilimia kubwa kati ya maelfu ya watu waliomfuata Daudi ni wenye madeni, wanadaiwa, wenye makashifa, wanaona tuwe naye ili atakapopata ufalme madeni yale yote hatulipi tena. Daudi aliwaacha akaenda kutafuta ushauri namna ya kuendelea njia ya safari yake. Watu wengi wanakwenda misikitini, wanakwenda kanisani kwa sababu ana ugonjwa, ana shida, hana hela, hana ndoa, anakwenda ili Mungu ampe. Akishapata nduki. Mungu hazihakiwi ndugu zangu. Bora tuwe na waumini 10 ambao ni waumini wa kweli. Mkitaka kujenga kanisa, mkitaka kujenga moskiti, wale wale 10 watajenga, kuliko kujaza wanafiki, watu ambao ni mashabiki wako, chochote wanachokiongea wanakubali, kumbe wewe mwenyewe unayeongea hekima imeisha kugeuka. Usiku ulali mwenyewe unajua kabisa, wakati mwingine ukienda unajipigia hesabu, am I right? Lakini ukisimama mbele ya mashabiki, ndugu, bora kuzungukwa na mtu anayekuambia kweli kwamba hapo ni kosa, umpende. Bahati mbaya hekima imeshageuka watu wengi, ukimwambia kweli wewe ni adui wake. Anataka watu watakao msapoti kwa chochote anachokifanya.
Tuweke nukta.
Balaa.
Bara.
Hatujaongelea hata danger zone yenyewe, lakini watu watachoka vibaya. Lakini usichoke ndugu zangu, umeshapata picha, umeshapata hint kwamba mwanaume ndiye tatizo la mwanamke
Mm.
na mwanamke ndiye tatizo la mwanaume.
Mm.
Hekima yako inaweza ikapotelea pale. Wewe mtoto, wazazi wako ndio tatizo lako. Mtoto yote aliyefanya vizuri maishani ni yule ambaye alikuwa na balance ya wazazi wote wawili, neutral.
Mm.
Wewe mtoto wa mama eti ugani una mtoto wa baba, kosa, fuatilia maisha yao, nil, wanaenda nowhere.
Mm.
Watoto wa ugomvi hawaendi popote, ndio walioko wengi dunia hii.
Mm.
Mama anasema wanangu wametoka tumboni mwangu, ni wanangu. Baba naye anasema ni wanangu mimi, wewe kwani ulibeba mimba mwenyewe? Mnapambania watoto wapeleke shule zote za dunia, na serikali tunawasi msipeleke watoto wa conflict waende kuwa maspai, watatuletea balaa nchini. Inabidi mtu awe peaceful. Mtoto ni wa wazazi wote wawili, haiwezekani.
Sio mzazi mmoja.
Ni neutral. Kazi ya mtoto ni kurudisha nishati kule kwenye source, ndio neutral,
Positive, negative, neutral. Neutral inarudisha kwa wazazi.
inarudisha kule kwenye source. Hakuna mtoto wa mama, mtoto wa baba. Anaweza kafanana mama zaidi au baba, lakini mtoto anayefanikiwa maishani ni yule ambaye baba na mama yake wako sawa. Anajua tu huyu ni baba, huyu ni mama. Tutaiongelea pia siku nyingine role ya baba ikoje kwa mtoto na role ya mama ikoje, lakini wote wawili hutakiwi kumbagua hata mmoja. Ukibagua tu utatoka jasho hadi wewe utakuwa unapiga watu shoti wakati wewe ni neutral, lakini unapiga shoti. Ni balaa, unaweza ukaua. Tumefika mwisho kwa leo. Panapo majaliwa next week, kuna mambo mengi ya kuongea, Bwana tujalie. Panapo majaliwa next week tutaongea mwanamume unadilije na mwanamke, kwa sababu mwanamke anaweza kawa ardhi ama anaweza kawa udongo. Mwanaume unadili naye vipi akiwa ardhi? Unadili naye vipi akiwa udongo? Na mwanamama pia tutajifunza unadili vipi na mwanaume, kwani kwa taarifa yako, mwanamke anayelalamika eti mwanaume haeleweki kwake hastahili hata kuitwa mwanamke. Tuweke nukta hapo. Well, Bwana wabariki, tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani, mafanikio na hekima juu ya viongozi wetu wa serikali na kiimani, kiroho, wajaze hekima na matumizi yake yawe thabiti. Tunza baraka zako zisomeke na umoja pamoja. Bariki East Africa Community. Bwana ubariki Afrika na ulimwengu wote. Tunza amani yako na undugu kati yetu. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Mungu akinipa kibali siku moja nitasema miaka 9 kama sio 8 niliyokutana na Dr. Elie, nilikutana naye wapi, alafu nitaweza kukueleza kwa sababu ninajivunia kuwa sehemu ya maisha yangu kwa dokta, na ninakuomba wewe mtu ambaye unatutazama usituchukie na wala usinichukie. Tumuombee tu, tuendelee kuiombea Chomoza. Nasikia hivyo ndani mwangu, lakini pia dokta, namshukuru rafiki yetu, dada yetu mpendwa anaitwa Gladness. Amekuwa akitufuatilia kwa takribani muda mrefu sana. Alisema alikuwa na depression kubwa sana. Nilisahau kukuambia mwanzo, wiki hii tuliongea naye na alikuwa anaumia sana tunaposoma message na kitochi. Alikuwa anaumia sana. Akatubariki haka kasimu kadogo, ni anatuangalia hapa, akasema naomba dokta umwambie mimi ameniponya. Alikuwa na depression kali, alikuwa ni mtu ambaye mwenye hasira, kuchukia, haelewi wanaume. Familia yake, yani watoto wake sasa hivi wanamshangaa jinsi ambavyo amekuwa ni baraka kwake. Kwa hiyo naomba nilifikishe hilo, ni kwa sababu ya hichi ambacho unakifanya.
Bwana mbariki.
Lakini pia nilipata wasaa, nilikuambia hapa off air kukutana na Askofu Gwajima, tumeongea mengi sana. Nilimchallenge nikamwambia tutampata wapi mtu kama wewe, naye aliniuliza tutampata wapi mtu kama Dr. Elie. Aliniuliza swali kwangu. Sasa katika kuongea conversation hizo tuliongea mambo mengi sana. Mungu akinipa hekima, kwa sababu unaniambiaga kila siku wewe ndio dereva, na naumiaga sana sababu wewe ndio dereva, yani umenitwisha ile lidude lilizito. Kwa hiyo ukiniambia yanabaki kwenye moyo wangu, namna gani tutaweza kuwasaidia watu wengi Kuna watu wengi sana wanatutazama hapa. Leo umekuja hapa umetupa testimony ya huko ulikotoka, ulioenda kufundisha huko. Kwa naomba Mungu anipe tu kibali siku tuone tunawasaidiaje hawa watu kupitia hizi hekima, kupitia hichi mawazo. Kuna shuhuda ni nyingi nikisema, na nitaomba mtu ambaye anatutazama dokta, kama na sitaki message za kukupongeza. Natamani message za mtu aliyepata badiliko. Yaani kile ulichofundisha kwa miaka hii yote ambayo tuko hapa, niandikie message kupitia kwenye WhatsApp. Mimi nitamforwardia dokta. Na inawezekana dokta akaja hapa akapata kitu kingine cha kukusaidia wewe. Hebu aseme basi dokta, kila siku tu hongera hongera, yani tusikie mtu ambaye amefuatilia yale masomo yote, yani toka tumeweka YouTube kuna badiliko limekuja kwenye maisha yake. Tuma kwenye nambari yangu na ninakuahidi nitamforwardia dokta. Take it from me. I will send the message kwa dokta na itamfikia. Thank you so much, doctor.
Much appreciated.
Thanks for your time. God bless you.
Appreciate it. Amen.
Say hi to our family.
Amen. Do the same. Thank you.
Baada ya kusema hayo, tunaomba tupate break kidogo tu, alafu tarudi hapa tena.